Kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Ndio.
Nanyi tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Hayo ni maneno ya Yesu anawaambia wanafunzi kwamba enendeni mkaihubiri Injili ulimwenguni mote. Na tusome pia katika kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 15. Marko 16 mstari wa 15. Sisi kama Waadventista tuna kitu kinaitwa The Great Commission.
Inasema, Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote,
Ndio. Enendeni ulimwenguni mote,
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ndio. Reba 16.
Aaminiye na kubatizwa
ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuua hakitawadhuru kamwe, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao wataponya. Nimesema sisi kama Waadventista tuna kitu kinaitwa Great Commission, wito mkuu, wajibu mkuu. Hii ni sisi kama Waadventista. Kila Mwadventista, Great Commission, kama ni lugha ya Kiswahili, ni kama agizo kuu ambalo kila mtu analo kama Mwadventista, limejengwa kwenye mafungu haya mawili. Marko 16 kuanzia mstari wa 15 na 16, Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka wa 20, kwamba kila Mwadventista analo jukumu la kupeleka ujumbe la kwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, na kisha kuwafanya hivyo, wale watakaoamini watabatizwa. Wote kama Waadventista, sisi sote, sio mchungaji, sio mwinjilisti, mimi ninaye Mwadventista Msabato, nina jukumu la kumfanya mtu kuwa mwanafunzi, kumfundisha neno la Mungu, na kisha amini atabatizwa. Huu ni wito ambao Kristo alitoa kwa kanisa na unamhusu kila mshiriki. Kumbe kuna faida kwenye kuipeleka Injili, kwa kuwa kuipeleka Injili ni kutimiza agizo la Kristo. Msomaji wangu nisomee Waefeso 6 mstari wa 15. Waefeso 6 yote inazungumzia silaha. Ndipo kuna ile fungu linalosema vita vyetu si juu ya mwili bali ni juu ya vita vyetu vya kiroho, hatupigani katika ulimwengu wa mwili. Na katika hiyo sura Paulo alitaja silaha za sisi kumshinda shetani. Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Katika sura ya 6 ya kitabu cha Waefeso, Paulo kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu alitaja silaha za kumshinda shetani. Kila mtu hapa naamini anatamani kumshinda shetani. Baba ambaye hatamani apunge mkono. Hautamani kumshinda shetani. Kila mtu anatamani. Sasa soma mstari wa 15. Waefeso 6 mstari wa 15.
Nasema, Na kufungwa miguu tayari tupatao kwa Injili ya imani.
Ndio. Na kufungwa miguu utayari upatao kwa Injili ya amani. Katika miongoni mwa silaha ambazo Paulo alizitaja kwamba sisi kama Wakristo tutazitumia kumshinda shetani ni Injili ya amani. Kuwa na miguu, to be ready kuipeleka Injili ya amani. Ukiwa tayari kuipeleka Injili ya amani, hiyo ni silaha ya kukushinda, kukusaidia wewe kumshinda shetani. Ametaja silaha nyingi na tunazitumia, neno la Mungu, maombi, imani, lakini hiyo pia aliiweka hapo katika mstari wa 15, miguu yenye utayari wa kuipeleka Injili ya amani. Sisi kama Wakristo tunapaswa kufika pia katika hili kwamba ili tuweze kushinda yatubidi kuwa tayari kuipeleka Injili ya amani. Na ndiyo maana hata katika Matendo 1 mstari wa 8 Yesu Kristo alipotangaza kwamba baada ya muda fulani atakuja Roho Mtakatifu, jambo la kwanza ambalo alidokeza sio kwamba Roho Mtakatifu atakusaidia kutajirika, sio kwamba Roho Mtakatifu atakusaidia kuwa na familia nzuri, ila alitangaza ya kwamba Roho Mtakatifu atakusaidia kwenda kuipeleka Injili tangu Yerusalemu, Samaria hata mwisho wa nchi.
Hili ni jambo la kipekee sana ambalo tuliweke kichwani. Alipomtaja Roho Mtakatifu atakuja,
alianzisha kwanza mada ya utume kwamba atakapokuja, jambo la kwanza ambalo Roho Mtakatifu atatutendea ni kuipeleka Injili. Atatuongoza katika kuipeleka Injili. Watu wa Mungu, wangapi tunamhitaji Roho Mtakatifu? Tunaomhitaji Roho Mtakatifu. Kanisa lote, Bwana
awabariki. Naona wote tunamhitaji Roho Mtakatifu. Lakini commission ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu ataifanya katika maisha yetu ni kuipeleka Injili. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. The first thing, kwamba tutakuwa mashahidi wa Yesu. Ina maana tutamshuhudia. Tutakapompata huyo Roho Mtakatifu, tutamshuhudia katika ulimwengu. Hatukupewa Roho Mtakatifu tukae naye chumbani wala tukae naye kitandani. Tumepewa tukawe mashahidi wa Injili. Ikiwa wote tunamhitaji huyu Roho Mtakatifu, yatupasa kuwa mashahidi. Bwana ni mwema. Lakini jambo la mwisho katika faida, tunasoma kitabu cha Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 12. Tunaelekea mwisho, tuna kama dakika 5 tu tumalize. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 12. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 12. Naomba nisome.
Inasema, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuhimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafunuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka.
Ndio. Mm. Ndio. Mkingojea hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafunuliwa zikiungua na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Haya ni maneno ya Mtume Petro. Sasa ningetamani pia tuangalie kwa macho fulani ndani ya fungu hili kwamba tunatakiwa tuingojee siku ya Bwana, na ndio maana tunaitwa Waadventista, ni wana marejeo, tunasubiria marejeo ya Yesu mara ya pili. Lakini Petro anaongeza jambo la kipekee hapa kwamba na kuihimiza. Sasa kuhimiza ni nini? Ndio jambo nataka tuangalie. Kuhimiza ni nini? Katika lugha hiyo ya asili ya Biblia, neno ambalo ametumia hapa kama kuhimiza ni speudotas. Speudotas ni neno la Kiyunani lenye maana ya to hasten, kuhasten. Sijui kama nikisema hasten nitakuwa naelewa Kiswahili vizuri. Kuharakisha, niko sahihi? Kuharakisha, to desire earnestly, yaani kutamania sana. Sasa anaposema kuhimiza, Mtume Petro alikuwa anahitaji washiriki wa kanisa watambue ya kwamba wanalo jukumu la kuharakisha. Sasa Ellen G. White, madam, mama, nabii wetu, maana inabidi ifike wakati pia na Waadventista tuwakumbushe Ellen G. White ni nani, maana tumeanza kusahau, wengi tunasahau nani ni Ellen G. White. Kwenye kitabu cha Desire of Ages alitoa comment kwa habari ya fungu hili, anasema kwamba we may hasten the day by giving the gospel to the world. It is our power to hasten our Lord's return. Kuitoa injili kwa ulimwengu ipo katika uwezo wetu kuharakisha marejeo ya Yesu mara ya pili. Kanisa, Bwana ni mwema. Kwa kuipeleka injili tunahimiza marejeo ya Yesu. Kumbe hatukuitwa tu tukae, hatukuitwa tutulie tu ndani. Tunamngojea Yesu ni kweli, lakini tuna wajibu wa kuharakisha marejeo yake. Tuna wajibu wa kuharakisha, we could speed up marejeo ya Yesu. Na quotation ya pili nitaisoma kitabu cha Testimonies for the Church, ikisoma ukurasa wa 8 paragrafu ya 22 ukienda mpaka 23, nasema kwamba it is the privilege to every Christian not only to look for but to hasten the coming of our Lord Jesus Christ, where all who profess his name bearing to his glory, how quickly the whole world will be sown with the seed of the gospel.
The last harvest would be ripened and the Christ would come together the precious grain. Kwamba ni kipaumbele, the privilege to every Christian, kwa kila Mkristo, sio tu kusubiri. Hatupo tu kusubiri marejeo ya Yesu. Sisi sio wasubiriaji, lakini tuna jukumu pia la kuharakisha. Tunaharakishaje? Tukipeleka neno la Mungu, tukiipeleka Injili kwa watu kwa uaminifu, kwa nguvu nyingi, tunaharakisha marejeo ya Yesu mara ya pili. Duniani panachosha, pana magonjwa, pana vita, pana kila namna ya ubaya, sio kwetu, lakini tunawahi vipi kufika kwa Baba? Ni kwa kuharakisha marejeo ya Yesu mara pili. Tunayaharakishaje? Kwa kupeleka Injili. Injili ni nini? Ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 14, Biblia inasema kwamba na habari njema itahubiriwa ulimwenguni kote, ndipo ule mwisho utakapokuja. Hicho ni kigezo muhimu sana, kwamba ili mwisho uje, ili Yesu arudi, ni mpaka habari njema ifike ulimwenguni kote. Wanakaa watu wangapi maeneo haya ya Mzizima? Ni wengi. Ni mpaka kila mmoja asikie habari njema ya Injili ambayo Mungu ameiweka mikononi mwa Waadventista. Sasa kuna mlinganyo mkuu ambao tunapenda kuutumia. Mimi nimeuita mlinganyo kwa mimi binafsi. Mlinganyo huo upo kwenye kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 30. Mathayo 12 mstari wa 30, msomaji wangu usiteseke, nishafika hapo. Inasema kwamba Mathayo 12 mstari wa 30 inasema, mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Hayo ni maneno ya Yesu. Anawaambia wanafunzi, mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Nataka niseme nini? Kwa nini nimeita ni mlinganyo? Kwa nini nimesema ni equation? Ni kwa sababu hakuna neutral ground. Ni aidha ukusanye pamoja na Kristo au utawanye. Kwa hiyo ukigundua wewe katika maisha yako hauhusiki kivyovyote kupeleka Injili, basi ujue unahusika kuwatoa watu walioisikia Injili. Halo, Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Kwamba ikiwa tumebarikiwa kuisikia Injili lakini hatujahusika katika kuwaleta wengine, basi tufahamu tunahusika kuwatoa. Kwa maana Biblia inasema yule ambaye hakusanyi pamoja nami, huyo mtu anatawanya. Bwana atusaidie. Naamini hakuna mtu mwenye mpango wa kutawanya ambao Kristo ameyakusanya. Naamini hakuna mtu mwenye hayo mambo. Sasa kipengele cha mwisho ambacho ningetamani tukiangalie mchana huu wa leo, tuko nje ya muda, tuko nje ya muda sana. Niliongeza hapa na mzee ni nusu saa peke yake, na tuko nje ya muda sana. Ni sifa za mtumishi wa Injili. Huyu ni nani? Yaani nawezaje kuwa sasa mpelekaji wa Injili? Na mimi kwa upande wangu niliweza kuhighlight mambo mawili tu. Mtumishi wa Injili ni yule ambaye Injili imezaa matunda kwake, yaani imembadilisha. Unaweza kuwa gospel worker, unaweza kuwa mpelekaji wa Injili pale tu pekee ambapo Injili imekubadilisha. Mwalimu wangu anamsema, unasema kwamba hatuna muda wa kuhubiri Injili ya Mathayo, Marko au Injili ya Luka au ya Yohana. Tunahitaji ifike wakati tuhubiri Injili kwa mujibu wa Elder Peter. Ifike wakati tuhubiri Injili kwa mujibu wa kaka pale au dada pale. Tunaihubiri vipi? Yaani nikimwangalia Elder Peter namuona Yesu akiishi. Nikijiangalia mimi namuona Kristo akiishi. Ifike wakati ambapo maisha yangu tu yanatosha kuexpress who Jesus is. Maisha yangu tu yanaonyesha Yesu ni Bwana, alinifia msalabani akaniokoa. Na ndiyo maana wakati Adamu na Hawa wakiwa kwenye bustani ya Eden, Mungu aliwapatia mavazi ya ngozi ili kwamba wakijishika tu hivi wajue mwanakondoo amekufa kwa ajili yangu.
Kwa mantiki ya kwamba watakuwa wakikumbuka always, mwanakondoo alikufa kwa ajili yangu. Ni kwa nini? Utaisoma Injili katika maisha yako wewe mwenyewe. Injili ikizaa matunda kwako, utaweza kuwa mtumishi wa Injili. Jambo la pili ni yule mwenye kiu na uchungu wa kuona wale wasioijua kweli wanahitaji kuifahamu. Tunao marafiki, tunao ndugu, tunao jamaa, na naona leo pia ipo ni uelewa kwa Waadventista wengi pia kwamba rafiki yangu akiwa Mkatoliki, akawa Mpentekosti, akawa Muislamu, it's fine. Ikiwa anamwabudu Mungu wa mbinguni, kuna haja gani ya kumfanya kuwa Mwadventista? Sasa katika uelewa wa namna hiyo, hatuwezi tukawa watumishi wa Injili. Wakati ambapo rafiki yako anakwambia nahitaji kwenda kuungama dhambi kwa padri, na unacheka tu, unafurahi, hauoni kwamba huyu mtu anahitaji kufahamu hii kweli. Rafiki yako anakwambia nahitaji kwenda kupalilia kaburi la babu, babu yangu yuko kaburini anateseka, na unamtia tu moyo, pole, Mungu atamsaidia, na yuko kaburini. Wakati ambapo inabidi ifike Wakristo tuone sisi Waadventista, tuone wale ambao hizi kweli hawazifahamu, wanahitaji kuzijua kwa uchungu. Unaweza ukawa mtumishi wa Injili wakati ambapo itakuwa inakuuma kuona mwenzako anakimbia kwenda kanisani Jumapili, and you know kwamba hii sio siku ya ibada. Sasa ikiwa leo miongoni mwetu tunaona mtu akiwa Mpentekoste, akiwa Mkatoliki, akawa Muislamu, bado ni sawa. Hatuwezi tukaipeleka Injili na hatutawaelewa wahubiri wa Injili kwamba kwani na wengine hao wanaoelewa kwamba njia ziko nyingi ila tunaenda sehemu moja. Huo ni uelewa wa watu wengi wa makanisa ya Jumapili kwamba naweza nikapitia Sabato, nikapitia Pentekoste, nikapitia Catholic, nikapitia Islam, lakini tutafika mbinguni. Lakini jambo jema ni kwamba njia iko moja, njia iko moja, na Mungu njia hiyo ni Kristo, na Kristo ni neno. Kumbe ni kwa neno pekee tutamwona Mungu. Mtu akifanya yaliyo nje ya neno, inapaswa aambiwe yaliyo ndani ya neno, arudi kwenye neno. Na hilo jukumu wamepewa wale wanaolijua neno. Mimi na wewe tumepata neema ya kumfahamu Mungu katika haya. Mungu anayetuhitaji tufikishe habari hii kwa watu wengine, ikawe wokovu, ikawe wokovu kwao. Na ndipo tunaweza tukafanya hivyo kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, Mtume Petro, hatutasoma hilo fungu katika waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 11, habari ya lifestyle, mtindo wako wa maisha. Utasoma kwa muda wako, na waagiza sana mkasome kwa muda hilo fungu, waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 11. Lifestyle, mwenendo wa maisha ya Kristo ni njia ya kuifikisha Injili. La kwanza. La pili, tunaweza tukafikisha Injili kama direct message, ambao atasema mhubiri kama hivyo atahubiri, nitampatia rafiki yangu kitabu na Mungu ataongea na mtu huyo katika yale ambayo ameyasikia. Hivyo niwatie moyo watu wa Mungu kwamba tunao tamaa na vitu vingi sana kutoka kwa Mungu. Hebu tuifanye kazi yake. Tukaruhusu ujumbe ufike moja kwa moja, turuhusu ujumbe wa Mungu ufike hata kwa maisha yetu, kwa mantiki ya kwamba ikiwa tutashindwa kukusanya na Kristo, basi sisi tutahusika katika kutawanya. Uko na majirani, uko na marafiki, usisubiri mpaka mwinjilisti awafike ndio basi neno lifike. Kama hatufanyi effort, rafiki yako ambaye mnakaa naye opposite hawezi kusikia neno la Mungu. Unaishi naye miaka 10, tunafanya effort wiki 2, hatuwezi tukamuongoa yule mtu ikiwa wewe mtu uliyekaa naye miaka yote hiyo hujamwambia ile iliyo kweli. Bwana atutie moyo. Nipende kuona watu ambao wanasema, Mungu nisaidie kukusanya pamoja na wewe. Ikiwa wewe ni miongoni mwa hao, simama tuombe. Naamini tunasimama huku tukitafakari namna ya kuwa wakusanyaji pamoja na Kristo. Bwana atutie nguvu katika kukusanya haya. Dada Peter, naomba utuombee.
Mtakatifu, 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 Baba Mungu unaishi mahali pa juu mbinguni, tunashukuru kwa neno lako, neno lako ambalo ndilo kweli. Tumeelezwa na mchungaji hapa mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye, tulijue neno na neno likatugeuze, na hatimaye sisi wenyewe tukaweze kwa tabia zetu na tunavyoonekana kwa miili yetu, ulimwengu ukaweze kuona kwamba kuna injili ya Yesu inaonekana kupitia kwetu. Tumejifunza kwamba tunatakiwa tupeleke neno lako, neno lako la kweli likaweze kuenea, ndipo hapo kuja kwako kutatokea. Na inawezekana unachelewa kurudi kwa sababu kazi haijamalizika kufanyika. Baba, sisi ambao tuko katikati ya mji huu wa Dar es Salaam, tunajua tuna kazi kubwa kuwafikia watu wako walio katika hili jiji. Tumejitahidi, lakini Mungu wetu, tunajua bado kuna vitu vingi ambavyo hatujavifanya, na tunaomba basi ukatupatie uamsho. Na tulikuwa tuna imani pia kwamba ukitupatia sehemu ambayo itakuwa ni yetu ya kudumu, ambayo tutaonekana kwayo, itaweza kutufanya tukaonekana zaidi, na hivyo neno lako likaenda. Kwa hiyo ombi letu pia bado tunaleta kwako. Tunajua kwamba wewe ndio mwamuzi wa wote, na hii kazi tunayofanya ni ya kwako. Inawezekana kuna njia nyingine ambayo unataka tuitumie kuweza kuwafikia watu wako, basi tunaendelea kukuomba ukatuonyeshe. Lakini sisi ambao ni watumishi wako tulioko hapa, tunajitoa tena upya mbele zako kwa neno hili ambalo tumesikia. Tunaomba ukaendelee kuimarisha imani yetu, tunaomba ukatufanye tukaje kuwa karibu zaidi na wewe. Mibaraka yako ikaendelee kuwa pamoja nasi tunapofanya kazi yako, na wale ambao walikuwa bado hawajajitoa maisha yako kukutambua wewe kama ni Bwana na Mwokozi wao, basi tunashukuru kwa ujumbe huu wa leo, kama utafika wakati wa wao kuamua kufanya uamuzi huo, kukutambua wewe kuwa Bwana na Mwokozi wao, ili kwamba wakaweze kubatizwa na kujiunga na jeshi lako la kupeleka Injili. Asante Mungu, na tunajiweka wakfu hapa kwa ajili ya kazi yako. Endelea kutubariki na kutulinda vipindi vya mchana, ukae pamoja nasi ili kwamba Roho wako mwema kwa siku ya leo akaweze kuifanya kazi yako kama wewe mwenyewe ulivyokusudia. Tunaomba na kushukuru kwa jina la Kristo Yesu Mwokozi. Amen.
Bwana awabariki.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Wangapi wamebarikiwa na neno la mchana wa leo? Basi Bwana awabariki sana. Redeemed wanapokuja kwa ajili ya wimbo wa kutoka.